Lilikuwa ni swala la muda tu pale ambapo uongozi wa Simba walipochukua hatamu na kusema kwamba sasa umefika muda wa kwenda kutengeneza uwanja wa klabu ya Simba. Imepita miaka kadhaa sasa, imekuwa kama wimbo kwenye klabu hiyo ya Simba pale ambapo wanapohitaji kwenda kutengeneza uwanja wao kuwa kama uwanja wa mazoezi ambao uwanja huo utakaokuwa na vigezo vikubwa. Leo ni siku maalum klabu ya Simba ambayo inaenda kutangaza nia ya dhati kwelikweli kwenda kufanya harambee ambayo itakayoenda kuunda uwanja muhimu ama uwanja wa mazoezi uliokuwa na vigezo vyote. Uongozi wa Simba hii leo wameweza kuweka sherehe ama mkutano na wadau mbalimbali katika hoteli kubwa nchini Tanzania, Serena Hoteli. Klabu ya Simba imefika makubaliano tangu ya awali kusema kwamba tunahitaji uwanja uliokuwa bora zaidi. Simba lengo na matarajio yao makubwa hii leo kwenda kutangaza uwanja ambao utakaoenda kuwekwa majukwaa pamoja na viti pamoja na taa za kumulika uwanja huo. Taarifa zikieleza ndani ya klabu ya Simba, uongozi wa Simba umesema kwamba uwanja baada ya kukamilika kuwekwa kwa vitu vyote hivyo, huku majukwaa yote uwanja mzima ukizungukwa katika uwanja huo. Simba wamesema kwamba katika uwanja viwili pale Mo Simba Arena, uwanja ambao utakaoenda kutengenezwa viti ama kuwekewa majukwaa ni uwanja wenye nyasi. Uwanja ambao utakaoenda kuwekwa majukwaa pamoja na viti ni uwanja wenye nyasi bandia, pale ambapo uongozi walipoamuru na kusema kwamba inatosha sasa, imefika ahadi ama imefika hatamu ya kwenda kutengenezea uwanja muonekano mzuri. Uongozi wa Simba umesema kwamba yote haya yataenda kuchagizwa na kwenda kutumia uwanja huo kwa timu mbalimbali pale ambapo watu watakapoamua kwenda kukodi uwanja huo ama kuutumia uwanja huo ni kama vile sehemu ya mapato. Wameondolea mfano klabu ya Azam, uwanja wa Azam Complex imekuwa ni kama duru, imekuwa kama nuru, watu wote wanaokimbilia uwanja wa Azam. Sasa imefika pahala viongozi wa Simba wamesema kwamba imefika wakati na sisi kutengeneza uwanja wetu na kuweka katika muonekano mzuri. Uongozi wa Simba wamesema kwamba kwa nini Azam wameweza kutengeneza uwanja wao ikiwa sisi wenyewe pia tuna uwezo wa kuunda uwanja uliokuwa bora zaidi. Kwa matarajio ya haraka haraka, uongozi wa Simba wamesema kwamba uwanja wa Mo Simba Arena si uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa kawaida, bali ni uwanja utakaokuwa wa kuvutia. Tunaenda kutengeneza uwanja ambao ni mzuri kweli kweli. Uwanja kwa hivi sasa, uwanja wa Mo Simba Arena unafanyiwa matengenezo ama marekebisho. Pichi ya uwanja wa Mo Simba Arena iko bora zaidi. Uongozi wa Simba umesema kwamba matarajio ya uongozi wa Simba, viti ambavyo vitakavyoenda kuzunguka uwanja huo wa Mo Simba Arena takriban ya viti 20,000. Viti 20,000 itaenda kuzunguka uwanja wa Mo Simba Arena, huku uwanja wa nyasi asilia utakuwa kama uwanja wa kufanyia mazoezi kwa timu ndogo ama timu kubwa ya Simba. Wamesema kwamba tumefikia makubaliano, wakati sisi tunahitaji kufanya mazoezi ya usiku imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa klabu yetu. Sasa imefika pahala ya kuhitaji kwenda kufanya mazoezi hata ikiwa saa 8 ya usiku. Leo ni siku murwa kwelikweli. Uongozi wa Simba pamoja na wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wataenda kufanya harambee pale ambapo wanapohitaji kuchangiwa mchango wowote ule kwenda kutekeleza uwanja huo, basi itakuwa ni jambo muhimu sana. Ni kikundi cha kawaida tu, ni kikundi cha takriban watu 100 ambao wameweza kujikusanya na wakasema kwamba kwa nini sisi tushindwe uwanja wa Mo Simba Arena kutengenezea majukwaa. Watu 100 ndani ya klabu ya Simba pamoja na uongozi wa klabu ya Simba walipofika hatamu na kusema kwamba inawezekana. Watu 100 wa klabu ya Simba Platinum wamesema kwamba tumefanya harambee kila mmoja kuweza kuchangia uwanja na uwanja huo utaenda kukamilika siku za hivi karibuni. Proposal ya awali imesema kwamba wanahitaji viti 10,000 tu, lakini proposal ya mara ya pili uongozi wa Simba ukasema hapana. Uongozi ukaamuru na kusema kwamba tunahitaji viti 20,000, kwa maana kwamba viti 20,000 vitaenda kuzunguka uwanja huo na kutengenezewa fensi, ingawa kafu hawataupitisha kwenye uwanja huo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hii itaenda kusaidia kwa timu zetu za vijana kwenda kutumia uwanja huo. Targeti ya uongozi wa Simba umeweka kwa ajili ya kwenda kurahisisha timu ya wanawake Simba Queens ambayo wanaenda kutumia uwanja wa Azam Complex. Amesema kwamba hii itakuwa sio jambo bora zaidi. Timu ya wanaume klabu ya Simba wanaotumia uwanja wa Azam kama uwanja wao wa nyumbani, lakini hata uwanja wa Azam Complex hauna vigezo vya kuchezea michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii imeweza kuwa bora zaidi, na sisi uongozi wa Simba ukafika wakati na sisi kutengeneza uwanja wetu uliokuwa bora zaidi na kwenda kuwafanya timu zetu za vijana kwenda kutumia uwanja huo. Simba Queens mpaka hivi sasa bado inaendelea kutumia uwanja wa Azam. Timu ya vijana ya klabu ya Simba ya chini ya miaka 17 na 18, 20 bado na wao pia wakiendelea kutumia uwanja huo wa Azam. Uongozi wa Simba umesema kwamba sasa imefika pahara ya timu zetu za vijana pamoja na timu ya wanawake Simba Queens wataenda kutumia uwanja huo Mo Simba Arena pale ambapo watakapokamilisha kufanya mchakato wa kufunga taa uwanja mzima na huku kuzungusha viti takriban ya viti 20,000 katika uwanja huo. Hili jambo ni jambo zuri kweli kweli, huku uongozi wa Simba walichokiweza kukiamua ni jambo bora kabisa. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kufaulu jambo hili. Upande wa pili na wao pia wapo katika mchakato wa kutengeneza uwanja, huku Simba wapo katika mchakato wa kuzungusha viti vyote katika uwanja huo wa Mo Simba Arena, huku juhudi zikiwa lukuki na kutaka kufunga taa uwanja mzima ili wao kuwasaidia kufanya mazoezi hata saa 8 ya usiku. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hii leo kimeondoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar. Lengo ni kwenda kutengeneza utimamu wa mwili na huku wakijipanga kwenda kucheza mchezo wa robo fainali kati ya mafarao kutoka pale Cairo nchini Misri. Klabu ya Simba imeondoka na takriban ya wachezaji 20 tu ambao walioweza kuondoka nao hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar. Baadhi ya wachezaji wengine ambao walioweza kuondoka msafara huo kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar pamoja na Henock Inonga Baka, Shomari Kapombe, Baba Kasari pamoja na Hussein Karabaka na Hussein Kazi, Meta Duchu pamoja na wachezaji wengine, Ali Salim pamoja na wachezaji wengine. Wachezaji ambao walioweza kukosekana katika msafara huo kutoka hapa mkoani Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar, pamoja na mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chama pamoja na Kibu Dennis Prosper, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Aishi Salum Manula. Hao wote wapo katika majukumu ya timu zao za taifa. Uongozi wa Simba hii leo wameweza kuwaruhusu wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuondoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi takriban ya siku 8. Simba inatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki pale ambapo watakapofika visiwani Zanzibar. Lengo ni kujiweka sawa na kujiimarisha vizuri zaidi, kwani mchezo hapo ambapo uliokuwa mbeleni mwao ni mchezo mgumu kweli kweli. Simba tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, Simba anatarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan. Simba nao pia wanahitaji kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya watoza ushuru hapo ama jeshi la uchumi hapo visiwani Zanzibar JKU. Simba wataendelea kujifua huko na kurejea hapa jijini Dar es Salaam ikiwa ni Machi 26.